Tunaendelea Mheshimiwa Maswali, Katibu wa Serikali.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, upande wa Jamhuri koramu ipo kama ambavyo ilikuwa, lakini pia naambiwa koramu upande wa utetezi iko pia kama ilivyokuwa awali. Mheshimiwa, shauri kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji kwa maana ya upande wa Jamhuri kuanza.
Ameongezeka mmoja, Dickson Matata
Mheshimiwa, kwa upande wa utetezi naomba kumtambulisha Dickson Matata
na Lugina, Michael Lugina.
na Michael Mgina. Alikuwepo
Lugina.
Michael
Aspeli jina lake mheshimiwa, naomba.
Michael
Dickson Matata ni wa kwanza aingie kwenye koramu hiyo, lakini na Michael Lugina.
Lugina.
Michael Lugina.
Michael Lugina. Wewe na mzee siku hizi unaongea. Unaongea usikiki hivi. Ushazeeka. Waingie mawakili wasomi hao waongezeke kwenye orodha ya mawakili wanaomwakilisha mshtakiwa. Lakini mheshimiwa
Mheshimiwa Mpo. Okay, endelea. Nafikiri umemaliza.
tunapaswa kuthibitisha yale ambayo ya kukubaliwa wakati wa hoja za awali. Kwa hiyo leo tunaanza na shahidi namba 1.
Mheshimiwa, kabla hatujaanza na hearing, wakili Alute alikuwa na hoja alikuwa anataka kuieleza mahakama.
Nashukuru mheshimiwa, na hoja ni fupi. Dakika kama 40 iliyopita mheshimiwa, ulitoa amri kwamba mshtakiwa apate nafasi pamoja na mawakili wake waweze kufanya mashauriano hasa juu ya hii ruling ambayo tulipewa hapa mahakamani pamoja na ile witness statement ya mlalamikaji ili tuweze kuisoma tushauriane na mteja wetu mheshimiwa. Na tulikuwa tumelalamika, alilalamika mteja wetu pamoja na sisi huko nyuma kwamba tulikuwa hatupati faragha. Tafsiri yangu mheshimiwa ni kwamba tukikutana na huyu mteja wetu watu wote watoke, na watu wote walitoka mheshimiwa, waliheshimu hiyo amri, isipokuwa maofisa wa nini wa magereza wamebaki ndani, wanakaa hapa, wamekaa pale, hawajatoka mheshimiwa. Na hii kwa kweli ni kudharau mahakama. Amri ya mahakama kama imetolewa lazima iheshimiwe. Hawajaiheshimu mheshimiwa.
Lakini nilisema kwamba isiathiri, nilisema kwamba mfanye consultation bila kuathiri security.
Na bila Yes, they are present. Na this is the second time mheshimiwa, tarehe 2 tulipewa vile vile ruksa tufanye consultation na mteja wetu, walituzunguka. Sasa this cannot go on mheshimiwa, na hatuwezi kuwa tunalalamika kila leo juu ya amri ambayo imetolewa alafu inapuzwa hapo hapo.
Ndio maana nakukatisha kwa sababu nilishasema kwamba kwa sababu swala nilisema kwamba mfanye consultation, lakini consultation isiathiri issue ya usalama ambayo kimsingi haiko kwenye control yetu sana. Kwa hiyo nilisema kwamba isiathiri. Kwa hiyo sikusema kwenye hali yangu, sikusema kwamba waondoke.
Inaathiri mheshimiwa kama wanafanya Did you say kwamba wabaki ndani wakati mshtakiwa anafanya consultation
Sikusema kwamba wabaki ndani, sikusema wabaki ndani, nikisema tu kwamba ni security, issue ya security iwe isiwe interfered.
and you are saying there is no interference mheshimiwa?
Nataka nirudie kwenye maelekezo yangu ya mwanzo. Nilisema kwamba mfanye consultation lakini bila kuathiri issue ya usalama, bila kuathiri issue ya usalama.
Ndio usalama wa mheshimiwa wa mshtakiwa I support.
Unataka tufanye ruling kwenye hilo?
I'm simply raising a complaint. I'm simply raising a complaint mheshimiwa, ili lifanyiwe kazi. Huwezi kuwa unatoa amri kwamba tufanye hiyo consultation na mteja wetu kwa faragha, alafu hawa jamaa Wako wanatusikiliza hivi. It's not a consultation. Unaposema isiathiri usalama, mheshimiwa, ni usalama wa nani? Si wa mshtakiwa? Will it be affected kama wanakaa pale nje mlangoni pale, ili tuweze kufanya consultation vizuri?
Kwa hiyo hoja yako ni ipi sasa?
Waache mheshimiwa, itolewe amri, itolewe nini maelekezo, wakemewe kwamba wasifanye hivyo. Kama mteja, kama mshtakiwa ana consult na mawakili wake in private, kwa faragha, basi iwe hivyo, wabaki hata mlangoni mheshimiwa. Najua wengine wako huko juu, lakini hapo we don't want them. Sasa wanakaa hapa, wanakaa hapa, wanafanya nini? Wanasikiliza hivi. Is it a consultation mheshimiwa?
Haya, hoja nyingine?
Na hiyo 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 peke yake mheshimiwa.
Hiyo hiyo.
Nashukuru.
Basi nitatolea maelekezo mwishoni kabisa wakati naihisha kesi. Mko tayari tuendelee kusikiliza? Mtetezi, upande wa utetezi?
Tuko tayari, tuko tayari.
Mheshimiwa Mpoki?
Tuko tayari. Kama shahidi yupo. Mapema.
Bwana Lissu, uko tayari tuanze kusikiliza?
Uko tayari?
Uko tayari? Kama utapenda unaweza ukiketi. Lakini kama
Nataka nimuone huyo shahidi.
una nguvu basi utaendelea kusimama.
Nataka nimuone huyo shahidi mheshimiwa.
Sawa sawa. Haya, basi tuko tayari kuanza kusikiliza shauri. Ushahidi wa kwanza wa upande wa Jamhuri. Kwa hiyo nitahitaji usikivu wa kutosha ili tusikilizane vizuri.
Unataka nini
Majina yako bwana shahidi?
kwa sheria hii?
Majina yako?
Unaulizwa na mheshimiwa majina yako.
Majina naitwa PF 22863 Inspector John.
PF 8 22863.
83.
Nani?
Inspector John.
Inspector John. Umri wako?
Umri wangu ni miaka 45.
Unaishi wapi?
Ninaishi Chamazi, Temeke, Dar es Salaam.
Kazi yako?
Kazi yangu ni afisa wa polisi.
Polisi. Dini yako?
Dini yangu ni Mkristo.
Sasa muongoze kiapo. Muongoze kwenye kiapo.
Mimi PF 22863 Inspector John na hapa mbele ya mahakama yako tukufu kwamba ushahidi nitakaotoa mbele ya mahakama hii ni wa kweli na wa kweli tupu. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Sawa sawa. Asante. Haya, Mheshimiwa Katuga, unaweza kuanza hapo.
Mheshimiwa, shahidi huyu ataongozwa na Nasoro Katuga, wakili wa serikali, mimi mwenyewe. Mheshimiwa, naomba nimuone vizuri.
Sawa sawa. Wewe utaongea kwa sauti ili usikike vizuri.
Bwana shahidi,
Naam.
Mimi naitwa Nasoro kama nilivyoiambia mahakama, kama ulinifuatilia sawa, wakili wa serikali sawa.
Ndio.
Nitakuuliza maswali utajibu kama ulivyoapa kwa kile unachokijua, sawa eh?
Sawa.
Sawa shahidi. Wakati unajitambulisha hapa umemwambia mheshimiwa hakimu kwamba wewe ni afisa wa polisi, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie mahakama hii umekuwa afisa wa polisi tangu lini?
Nimekuwa afisa wa polisi toka mwaka 2005.
Toka mwaka gani? Mwaka?
2005.
Unapoongea niangalie mimi. Kule kile unapoongea ni check niangalie mimi usoni.
Sawa.
2005.
Ndio.
Ukianza na cheo gani? Iwe mwaka 2005.
Mwaka 2005 nilianza na cheo cha ukuruta.
Haya. Kama nimekusikia vizuri pia umeiambia mahakama hii wewe inspekta wa polisi. Wakati unajitambulisha, si ndio?
Ndio.
Mkaguzi wa polisi, si ndio?
Ndio.
Hebu iambie sasa umekuwa inspekta tangu lini?
Nimekuwa inspekta wa polisi tangu tarehe 6 mwezi wa 6 2025.
Tangu?
Tarehe 6 mwezi wa 6 2025.
Iambie mahakama hii kabla ya kuwa hiyo ya kuwa mkaguzi wa polisi inspector tarehe 6 mwezi wa 6 2025 ulikuwa na cheo gani kabla ya kuwa?
Kabla ya kuwa inspekta nilikuwa ni inspekta msaidizi.
Sasa shahidi, hebu tusaidie. Kabla ya kuwa au upolisi huu taaluma yake uliipata wapi? Taaluma ya upolisi.
Mheshimiwa Hakimu, taaluma ya polisi niliipata katika chuo cha polisi Zanzibar mwaka 2005 na kutunukiwa cheti cha Certificate of Competence katika
Hebu twende hapo taratibu. Unasema umepata mafunzo hayo chuo gani?
chuo cha polisi Zanzibar
Chuo cha polisi Zanzibar. Kuanzia lini mpaka lini?
kuanzia 2005 na kumaliza mwanzoni mwa 2006.
Baada ya kumaliza unasema ulitunukiwa nini?
Nilitunukiwa cheti cha Certificate of Competence katika chuo cha Ukuruta.
Sasa labda shahidi, tuambie hii kazi yako ya afisa wa polisi unaifanyia wapi kwa sasa?
Kazi yangu ya polisi nafanya katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai.
Katika ofisi ya hivi, kifupi cha mkurugenzi wa makosa ya jinai ndio na kwa Kiingereza anaitwa
Inaitwa ni DCI, Director of Criminal Investigation.
DCI. Okay, sawa. Tuambie sasa kwenye hiyo ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa jinai unafanya kitengo gani?
Nafanya kazi katika kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandao, yani Cyber Crime Investigation.
Hebu kwanza tuambie sasa kwenye hicho kitengo cha makosa ya mtandao, Cyber Crime Investigation, si ndio? Ofisi yako iko wapi?
Ofisi yangu ipo makao makuu ya Dar es Salaam.
Makao makuu ya nini shahidi?
Makao makuu ya polisi Dar es Salaam.
Labda shahidi sasa tuambie majukumu yako au uko hapo kwenye hicho kitengo cha Cyber Crimes Investigation umesema eh?
Ndio.
Upo kama nani labda ungetuambia?
Kwenye kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandao, nipo nafanya kazi katika dawati la doria mtandaoni kama mpelelezi
Unafanya wewe ni mpelelezi katika dawati la doria mtandaoni.
mtandaoni.
Hebu iambie mahakama, mwambie Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu majukumu yako sasa kama afisa mpelelezi wa hilo dawati la doria mtandaoni, majukumu yako ni yapi?
Mheshimiwa Hakimu, majukumu ninayoyafanya katika dawati la doria mtandaoni ni kufanya doria katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, YouTube na mitandao mingine. Mheshimiwa.
Hebu shahidi sasa tusaidie. Umetutajia hivyo vitu, si YouTube, si nini, ukaviita kama ni mitandao ya kijamii, si ndio? Hebu iambie mahakama sasa, tuambie hivi unavyosema YouTube ni nini, mahakama ikuelewe.
Mheshimiwa Hakimu, YouTube ni mtandao wa kijamii ambapo huwakutanisha watu pamoja. Mtandao huu ili uweze kuutumia, mtumiaji inakulazimu ujisajili kulingana na vigezo ambavyo vimewekwa pale. Baada
Nenda taratibu huku kama unavyomwangalia mheshimiwa, maana naye anaandika, sawa? Ehe.
ya kujisajili mtumiaji wa YouTube, unaweza ukachapisha kwenye ukurasa wako maudhui tofauti tofauti, kama unaweza kuchapisha video mjongeo,
Unamaanisha nini unavyosema video mjongeo?
labda sijakuelewa.
Yaani umesema unaweza ukachapisha video mjongeo. Yaani hapo sasa tufafanulie unaposema video mjongeo. Yaani kwa urahisi wa sisi kukuelewa, sawa? Unaweza kuchapisha nini? Hebu rudia, endelea.
Unaweza ukachapisha picha mjongeo, ndio kwa Kiingereza unaita video. Vile vile unaweza
Ongeza sauti ili tukusikie.
ukatoa maoni kwenye video za watu wengine walizozichapisha.
Ndio.
Unaweza ukalike au ukapenda video au maudhui yaliyochapishwa kwenye YouTube ya mtumiaji mwingine.
Hebu tuambie, umetaja kitu kinaitwa Instagram. Unafanya doria mtandaoni Instagram. Yenyewe ni nini?
Instagram ni mtandao wa kijamii ambapo nao pia mtumiaji inakulazimu ujisajili ili uonekane katika kwenye kurasa za watu wengine. Utachagua jina ambalo wewe binafsi utalipendekeza pale. Baada ya kujisajili, unaweza ukatumia ukurasa wako kuchapisha maudhui kama video, picha mjongeo fupi, kuchapisha maudhui yoyote ambayo utataka watumiaji wengine waweze kuyaona. Vile vile Instagram unaweza ukafuatilia wafuatiliaji wengine wanaotumia mtandao huo. Vile vile kwenye Instagram unaweza ukatoa maoni kwenye maudhui yaliyochapishwa na watumiaji wengine. Hali kadhalika kwenye mtandao wa Instagram unaweza ukamtumia ujumbe mfupi, yani direct message, ambayo inakuwa ni kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini kwenye message haziwezi kuwa wazi kwa watumiaji wengine wa Instagram.
Labda tuame, maana nikikupa useme mitandao yote unaweza ukamaliza siku nzima, si ndio eh?
Naam.
Lakini hicho kwa uchache tumekuelewa hivyo, sawa. Sasa labda tuambie sasa, shahidi, unaposema mnafanya doria mtandaoni, si ndio? Tuambie ni kitu gani unapofanya, yani wewe achana na wingi na kutuuliza wewe, huwa mnatumia au unatumia vitu gani au vifaa gani hiyo unayoita doria mtandaoni?
Mheshimiwa Hakimu, kwenye kufanya doria mtandaoni tunatumia kompyuta maalum ambazo tumepewa na ofisi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa makosa mbalimbali ya jinai yanayofanyika katika mitandao ya jamii.
Samahani mheshimiwa. Hebu rudia, umwangalie mheshimiwa anavyoandika, sawa. Unatumia vifaa gani kufanya hicho unachokiita doria mtandaoni?
Mheshimiwa Hakimu, vifaa tunavyovitumia, vifaa tunavyotumia kufanya doria mtandaoni ni kompyuta maalum kwa ajili ya kufanyia kazi hiyo.
Ndio. Hiyo kompyuta ni mali ya nani?
Hii kompyuta ni mali ya Jeshi la Polisi.
Hebu tuambie pia, unaposema unafanya doria mtandaoni unamaanisha nini au unakuwa unatafuta nini? Hebu iambie mahakama unaposema unafanya doria mtandaoni.
Mheshimiwa Hakimu, tunapofanya doria mtandaoni ninatembelea mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kubaini makosa mbalimbali ya jinai yanayofanywa na watumiaji wa mitandao hiyo.
Hebu pia tuambie sasa, umesema unatumia kompyuta maalum kwa ajili ya kufanya doria mtandaoni, ndio?
Naam.
Mbali na kompyuta huwa kuna nini? Au kwanza kwenye hiyo kompyuta kuna nini?
Mheshimiwa Hakimu, ndani ya kompyuta zile kunakuwa na antivirus kwa ajili ya ulinzi wa kompyuta. Hali kadhalika kompyuta hizi zinakuwa na password ambapo mtumiaji huwezi kutumia kama hauna password ya kompyuta husika. Pili, Mheshimiwa Hakimu, tunapofanya doria nakuwa na police notebook.
Unakuwa na nini?
Na police notebook.
Police notebook. Hii ni nini nayo?
Notebook ni kwa ajili ya kuandika, kwa kujifanyia marejeo yanachokuwa nimekifanyia kazi, kuweka kumbukumbu za ninachokifanyia kazi.
Sasa hebu shahidi tuambie. Umesema unapofanya doria unatumia hizo unazotumia, hivyo vifaa unavyotumia. Hebu iambie mahakama hii kuhusiana na taaluma sasa ya kukuwezesha kufanya hicho ulichokifanya au hicho unachokifanya, yani hiyo kazi yako unaifanya, kama unayo na kama unayo umeipata wapi?
Mheshimiwa Hakimu, taaluma ya kufanya doria mtandaoni nilipata katika chuo cha polisi Kurasini mwaka 2020.
Mwaka 2020 baada ya kuhudhuria mafunzo ya Forensic Cybercrime in Modern Investigation.
Mafunzo yaliitwaje hayo?
Forensic Cybercrime in Modern Investigation. Vile vile Mheshimiwa Hakimu,
Kabla hujaenda vile vile, hapo ulikuwa yani ulitunukiwa au ulipata nini? Yani ulikuwa awarded na kitu gani?
baada ya kuhitimu nilipata cheti Mheshimiwa Hakimu.
Ehe, haya, iambie mahakama ulikuwa unaendelea vile vile mafunzo mengine.
Mheshimiwa Hakimu, mnamo mwaka 2022 katika chuo cha Unique Academy.
Chuo
Unique Academy. Unique kilichopo Upanga hapo. Nilihudhuria mafunzo ya
Upanga wapi shahidi? Upanga Tanga, Upanga wapi?
Upanga Dar es Salaam. Nilihudhuria mafunzo ya computer hacking in forensic investigation.
Ambayo yalikuwa mafunzo ya muda gani kama unakumbuka?
Mheshimiwa Hakimu, nakumbuka yalikuwa ni mafunzo ya miezi miwili.
Na yenyewe ulikuwa awarded na kitu gani?
Baada ya kuhitimu, Mheshimiwa Hakimu, nilipata cheti.
Haya, kingine labda kama unacho. Labda iambie mahakama pia kwenye hii kazi ya doria mtandaoni umekuwa tangu lini?
Mheshimiwa Hakimu, kazi ya kufanya doria mtandaoni nilianza kufanya tangia mwaka 2020 hadi sasa.
Kwa hiyo mpaka leo ni umesema mwaka 20 mpaka sasa.
Hadi sasa.
Mpaka leo una uzoefu wa muda gani katika hiyo kazi?
Mpaka sasa Mheshimiwa Hakimu, na uzoefu wa zaidi ya miaka 4.
Sasa shahidi, hebu tuambie sasa nini umadhubuti wa hicho ulichokiita kompyuta maalum ya jeshi la polisi? Nini umadhubuti katika ufanya?
Mheshimiwa, that was as leading as they come. Simsikia shahidi akizungumzia umadhubuti. Naelewa kakangu ana transaction section 18 ya ETA, lakini sasa ukishamwambia ni umadhubuti, unamwambia shahidi aanze kusema kompyuta ni madhubuti. So that was leading, we object.
Mheshimiwa, samahani, lakini naomba kuwa guided. Mheshimiwa, ukisema kifungu cha 147 kinachozungumzia examination, nakuwa guided na mahakama. Yaani najaribu kuangalia leading question. Leading question. Sasa ukimuuliza mtu gari hiyo ina rangi gani, utakuwa umeambiwa ni leading question kivipi? Yaani yeye ndo aseme. Sasa nitamuuliza swali gani ili atuzungumzie anielewe. Yaani hapo mheshimiwa unakuta kuona kwamba sasa nitauliza ni, yani nitamuuliza nini anielewe kwamba nani ya gani.
Nilivyosema nilijaribu tu kuambia
Mheshimiwa, hebu shahidi tuambie sasa.
hapo
Ni sahihi mheshimiwa, nataka aseme vitu fulani na ndugu yangu amevielewa. Sasa hataki niweke nimlidi shahidi, lakini mi nataka niambie, yani Kitu gani utaiambia mahakama kuifanya kwamba hiyo kompyuta unaotumia hiyo nani kwamba ni aminifu, si ndio? Hebu iambie mahakama. Sasa sijui sasa hilo kama nalo ni lipi.
Mheshimiwa Hakimu, uaminifu wa kompyuta hii unapatikana pale kwenye usalama. Usalama kwa maana kwamba zina password na tunazifanyia updates, yani usasa mara kwa mara.
Nenda sasa taratibu. Ehe, unasema kwanza unaingia au ina nini?
Yani mheshimiwa, ni usalama wa kwanza ya kompyuta, ambapo kompyuta hizi huwezi kuzitumia kama hauna password ya kuingia. Vile vile kwenye kuilinda kwenye usalama tuna antivirus ambazo zipo installed, zimewekwa kwenye kompyuta ile. Jambo jingine mheshimiwa, kwamba tunazi update kila wakati inapokuwa inahitajika.
Labda sasa shahidi tuambie, mnapo yani ili jukumu unapoita ili dawati la doria mtandaoni, hebu iambie mahakama hii tukufu mnatekelezaje hayo majukumu ya hilo dawati la doria mtandaoni? Hebu utaratibu wa utekelezaji wake unaweza ukatuambia?
Mheshimiwa Hakimu, utaratibu tunatekeleza majukumu yetu kwamba baada ya kuwabaini taarifa ya jinai.